A Manchester City fan personally naona nataka tushinde tena, but I'm also worried because Liverpool si mchezo.
Hii kitu nikiangalia hivi bado.
Bado to the wire. Etihad ikiwa ni derby la Manchester City katika uwanja wa Etihad wakiwa mwenyeji wa pambano siku ya leo dhidi ya Manchester United. Umesikiliza matangazo ya KiSwahili?
Nimesikiza.
How is it?
You're doing a good job. Nafanya kazi nzuri. Mi KiSwahili yangu yenyewe ni shida lakini
Yeah. Baada ya pambano sasa ni kufunga kazi, sasa ni unazima sasa, umezima eh? Oh. Muhimu sana bwana mti yangu. Sasa ni mpaka next ni kesho.
Kesho.
Ni kwa sababu ya kesho, kwa sababu ya kuzitunza sasa bwana. Na production baada ya kupambana Manchester United imekufa kwa magoli 3-2 mzee. We! Unajua pia last time walifungwa pale Old Trafford 3-0. Haaland alifunga mawili, Foden akafunga moja. Leo Foden amefunga mawili, Haaland amefunga moja. So of course nani ndio man of the match kwa mtazamo wangu? Foden. Unaweza kuona vile kijana anavyopambana bana. Mambo mazito hayo bana. Wase wa Man U poleni sana, ndio mchezo jinsi siku zote huwa. Sawa jamaa nafunganisha hizi vitu, mitambo hii kwa ajili ya kuziweka. Hii inaitwa
Hiyo commentary box.
commentary box. Unaweza kuona hii yote sasa ni kuzihifadhi, kuzitawanisha tu. Hii ni converter. Ni kipekee bado mtungu yes. Kipekee. Hii sasa zote kwa ajili ya kuzihifadhi moja kwa moja. Welcome on board. I'm Rashid Baruk Barfitra.
Damn.
Diana.
Yeah.
That's great. I know of one Diana, Princess Diana. So you're the second one.
Yeah.
So kuchomoa hizi za sauti eh?
Unaona kama hiyo kitu amesema ni ukweli. Yeah.
Ya sauti.
Wewe tu ndo unaonanga nikiwa sura mbaya, imagine.
Alisema ni sura mbaya.
Imagine.
Ana risk. Umeenjoy ball?
Sana.
Wewe ni wa timu gani?
Manchester City.
Manchester City.
Yes.
So ulikuwa ni opponent. Hebu mwambie wana Manchester United something here.
Eh.
How was the game? Were they on
Mmeze dawa za pressure next season. Next season yenu.
Next season?
Mm.
League unaonaje? Because title contenders of course are Manchester City, Arsenal, Liverpool. You
As a Manchester City fan personally naona nataka tushinde tena, but I'm also worried because Liverpool si mchezo.
Nataka Wewe unaonaje mzee? Liverpool, City, Liverpool,
Liverpool bana. City ni kitu gani?
Arsenal. Arsenal.
Wewe sasa hata ndio umeanza.
Wapi?
Kila mtu na Arsenal.
Wapi? Arsenal gani?
Si ndio nasema
Hauamini Arsenal inaweza?
Ah, Arsenal haiwezi.
Wewe angalia wale wachezaji wakina Saka, wakina Martinelli, wakina nani na kesho wanacheza against who? Against Sheffield United.
Timu ndogo hiyo.
Timu ndogo, so hiyo ni rahisi kwao.
ndio namba last. Hiyo itafinywa nne.
Lakini Man City again.
Diana, yes, Man City. Wakina Phil Foden, Doku, KDB, Bernardo Silva, Haaland.
Doku, KDB, Haaland.
Ah, mtu yangu
Sasa hivi kama vile nini anasemanga nitwaje? Kauleni Haaland.
Helen. Haaland na mpira.
Haaland, Haaland.
Mbwembwe.
Mbwembwe mzee, lakini Gabriel Martinelli, lakini kusema ukweli hii kitu nikiangalia hivi bado, lakini Liverpool itabeba.
Gabriel Martinelli. Bado to the wire. Jurgen Klopp.
Atabeba. Utakumbuka hii siku. So, tuangalie tu hiyo video utaikumbuka hii siku.
Lakini unaambiwa na mtu wa Man U. Hiyo ni mikosi.
Naambiwa na mtu wa Man U. Now that's the problem.
Hiyo ni mikosi. Hiyo ni mkosi bure.
Mikosi.
Sasa unataka nani akwambie?
Labda neutral nini, mtu neutral.
Man U akishawaambia mnashinda hiyo ni imeenda.
Chelsea, anything to do with Chelsea?
Warudi training hao. Hawarudi training.
Anaongea mbaya sana hadi.
Hawarudi.
Chelsea nayo wako sawa.
Hapo shida ni kubwa.
Chelsea na Man U.
Shida ni kubwa.
Chelsea na Man U. Same zao.
Same WhatsApp group. Noma sana bana. Lakini ndio hivyo EPL.
Na wewe unakuwa mtu wa timu gani kwanza wewe?
Mimi ni mtangazaji. I'm a commentator. I'm here to enjoy myself under the sun, doing this special assignment Via what? Supersport. Ulimwengu wa mabingwa. Kwa Kiswahili. Umesikiliza matangazo ya Kiswahili.
Nimesikiza.
How is it?
You're doing a good job. Nafanya kazi nzuri.
Aha.
Mi Kiswahili yangu yenyewe ni shida lakini
Aha. Umefurahia, tumerahisisha.
sana. Umerahisisha kwa wale wako nyumbani labda waelewi Kizungu. Kazi nzuri, kazi safi.
Asante sana. Next time itabidi tupige naye kazi pamoja. Umejifunza chochote? Tunaweza ipiga wakati wote ule.
Tutajaribu. Tena nisome kamusi.
Hiyo sio kamusi, hii ni ya kurahisisha tu mikimbio.
Anapiga fataki. Lakini mzee Manga ndo alikuwa ananifurahisha Manga. Abao ndio basi.
Basi ndio hiyo.
Abao. Yaani hiyo bao
Ni kama imemuudhi.
ni kama hata ni kama amekasirika. Mzee alikuwa basi leo penalty.
Nikitangaza na yeye, watu niko kwa mood poa sana na yeye.
Ni mtrue, ni mtrue.
Sana.
Ni mtrue mbaya.
Ukiona nimefanikisha kwa sababu ya wazee Manga na Jack.
Jack Oyo. Na research.
Wamenishika huku na kule research. Wale wazee ni research.
Research, research. Akana unaona hii karatasi kutoka hapa hadi hapa. Amepiga research mbaya. Ako na information ya player. Yani everything. Alizaliwa lini, alianza kucheza ball akiwa na miaka ngapi, akatoka akaenda everything.
Maumivu nini?
Maumivu, amekuwa ni injuries ngapi na
Research. Unajua sasa don't just kuja kwa commentary na mikono ni kama umeenda bafuni, hata bafuni kuoga unaoga na sabuni. So research lazima, research.
Alafu akana mabairo.
Biro unaona hapa zimejaa.
Akana mabairo ya red, black, na rula.
Na rula. Unaona, zipo nyingi tu hapa. So it's a must. Preparations. Unajua hapa hakuna kubahatisha. Ni vitu napiga kimataifa.
Ni ulimwengu wa mabingwa bana.
That's why. That's why inaitwa ulimwengu wa mabingwa.
Home of champions.
Inaitwa Owen.
Wewe ni pressure inapanda.
Mimi sahii sukari iko juu, hata chumvi, yani kila kitu.
Owen. Iko juu.
Nilikosa bana.
Naoma sana. Nashukuru angalau tumepambana kadiri uwezo wetu. We are done. So ligi inaendelea, watu wazidi kupokea. So subscribe to Bonga Boli TV. Bonga Boli TV.
Sawa.
Go to the Bonga Boli TV, hebu tuone sasa hivi. Uone vile unaisapotia Manchester United. Ndio nimeanza tu, haina manini wengi.
Sasa sijakuwekea password ya wifi bro.
Ha?
Sema sikuwa nimekuwekea.
Umesema bonga?
Bonga Boli.
Na hapa network inafanya kweli?
Acha nikuwekee wifi. DStv at work. D capital
Moja kwa moja kwa hiyo kutafuta namna.
and then W and then K capital.
Michezo na wachezaji bana.
Hizo ma MultiChoice, hizo Go TV ndio unaona.
Baada ya kupambana
Just any
ligi kuu.
Caps.
Unaweza kuona hizi boxes muhimu sana hizi.
D caps DStv and then W caps DStv at W caps na hiyo K ya mwisho caps.
Kuna hizi cables muhimu za hii ni internet. Commentary box ina channels tatu. Unaweza kuona hizo port. Hizi port ni gani na gani? Kadhaa.
Hizo ni ma out
Out kwa button naona hizo safi pia vile vile.
at W caps O R and then K caps. Work.
Na sasa kuziweka storage iwe salama, sio?
Ndivyo.
Mwenzangu niko salama, niko salama. Nani alimba wimbo?
Tuende
Mbosso.
Umesema bonga boli.
Bonga Boli, The one and only.
Oh, unaandika vizuri kweli.
Imeingia wifi.
Boli kona double L.
L2 moja.
Bonga Boli.
TV, TV, Bonga Boli TV. Ndio sasa tumeanza kuja, eh? Tumeanza kuja kama farasi ya ngoma.
TV live ama bonga?
TV tu hivyo tu. Nataka nije haraka sana. Kwa nini mbona unasuasua? Hebu anza vizuri. Bonga. Yeah, supposed to nini? Ama ni aje? Hebu enda habari 254.
Bari, habari.
Habari, habari 254.
Hiyo pia inakuwaga yako.
Sina ule Fazul.
Hii hapa.
Hiyo hapo sasa subscribe. Hiyo ina madini yote. Haya, tafuta Bonga Boli tena. Kishindo unakosaje kuipata na imeingia katika level za kimataifa. Umeshikanisha? Nataka mshikanishe.
Boli ni B-O.
BOLI.
Ah, ndo maana siipati bali.
Ulikuwa umeandika nini? Ah, kibali, unaona hiyo?
Mhm.
Wanaomba kibali chako
Hizo ni.
Bas.
Umesubscribe eh?
Mbio sana.
Waambie wenzako pia popote walipo. Subscribe to Bonga Boli TV.
Subscribe to Bonga Boli TV ndo hii hapa.
Diana mwenyewe katika ubora wake.
Eh,
Mtu wa Manchester City.
Yes.
katika ubora wa
Katika ubora wake, mtoto mrembo hivi unajihusisha na nini katika maisha? Unafanya, umechukulia course gani?
Mimi nimesomea tourism and hotel management.
Oh, tourism. Ah, mnakutana watu wote duniani.
Bas.
Aha, changamoto katika industry yenyewe?
Kwa sasa siwezi ongelea upande wa tourism and hotel management kwa vile sifanyi kazi kwa upande huo.
Oh yes. Aha.
Mimi ni mwanabiashara.
Aha.
Eh.
Biashara yako labda itafaa mtazamaji
Kwa warembo wanaweza kuja tuwatengeneze kucha pale town, Bazaar, building ya Bazaar.
kwa warembo. Wapi huko? Aha. Baza tamleta wife. Tamleta wife.
Lete, lete.
Mke wangu Mama Zuri moja kwa moja.
Mtengeneze mrembo.
Utanipa contact nije na Mama Zuri. Kwa vile nimesema Mama Zuri, kwa hiyo there's no mambo shortcut hapa hivi.
Bye.
Ya, ni vizuri kuanzia popote na kuendelea.
Ndio.
Sawa sawa, asante sana. Karibu sana, na pia sekta mawasiliano ni ya kila mtu.
Asante pia. Ndio.
Yeyote yule anaweza fika. You've got a very beautiful bag.
Thank you.
Ya, naona sasa ni leather hiyo pure. Umeiona? Brown. Sasa huyu ndiye fundi wa mitambo anafunga kazi.
nafunga kazi bwana.
Funga kazi bwana mtu yangu. Weka ziwe salama ndio sasa tuchomoke. Sindikishe uba sasa.
Wewe unataka kuambia wananchi nini?
Wananchi tulieni. Tunaendelea na mapambano maishani. Nasema dunia ni uwanja wa mapambano. Ni mapambano na si mapatano, lakini zaidi ya yote tuzidi kuwa watu waadilifu katika maisha yetu ya kila siku. Mungu anampa amtakaye kwa wakati wake. Kila mmoja ana fungu lake kwa wakati wake. Kwa hiyo tuzidi kusubscribe hapo Bonga Boli TV, zidi kutega masikio yako kwenye runinga Supersport ulimwengu wa mabingwa kwa ajili ya kuona na kutambua. Macho ni ya kuona na kutambua, masikio ya kusikiliza na kuelewa yote yanayojiri kupitia ulimwengu wa mabingwa. Nipo hapa na Kauleni Hassan mwana wa Ali mara kwa mara katika utangazaji, na pia vile vile Owen pamoja na Isaac Katule kama fundi wa mitambo. Nakumbuka Supersport tunapoletea matangazo kwa lugha ya Kiswahili, kuna Swahili Tanzania, pia vile vile kuna Uganda, Luganda, kuna Amharic Ethiopia, na pia sehemu za Ghana na hata Nigeria. Kwa hiyo tupo sisi ni wanadamu wa kawaida. Mungu anapozidi tupa pumzi ya uhai, tunazidi kutukuza jina lake kwa kutendea mema. Kila laheri, subscribe to Bonga Boli TV sawia na habari 254. Bonga Boli!